Kwa makala haya Zilizala Viwanjani, nikitumai kwamba umevaa magwanda ya haki, hakika, maanake kuna kijibaridi hapa Nairobi, sijui sehemu sehemu ambazo unatutazamia hali ikoje. Karibu katika makala ya leo, mie ni wako Hassan Juma. Naam, studioni basi tuna kikosi kizima, maanake huwa anasema daima daima kwamba mvua kiatu anajua panapobana, na kuna wachezaji ambao watatueleza kwa nini pengine timu ya taifa Harambee Stars haipo katika kinyang'anyiro hiki cha kombe la dunia. Na studioni basi kuwatambulisha tu wageni wangu ni Bashir Hussein. Si mgeni huyu Bashir Hussein, bali amekuwepo hapa mara kadhaa. Nafikiri nitamtafutia sasa sehemu sehemu angalau apate akuwa analala hapa. Yeye ni mwenyekiti wa tawi la Nairobi West la FKF, au sio?
Safi.
Mambo vipi bro?
Tuko poa?
Washabiki timu gani lakini?
World Cup.
Najua ni kuna Kenya, lakini Kenya haipo.
Aha.
Anachokoza. World Cup.
German kawaida.
The German machine.
German machine.
Ah, bro.
Tuliumwa lakini tuko sawa.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Mko sawa bro?
Tauma watu game mbili.
Haya. Na pia tunaye studioni pia Benjamin Kipruto ambaye ni kocha wa Gogo Boys. Si ndio?
Sasa uko sawa kabisa.
Uko sawa? Karibu. Unajua ni mara ya kwanza kuja hapa, au sio?
Ya pili.
Mara ya pili.
Naam.
Niwie radhi, unajua hizi sura saa zingine zinakanganya kanganya.
Kweli.
Karibu. Naam, na pia tuna kikosi kizima ule upande mwingine wa studio, Gogo Boys. Mambo vipi majamaa? Mko sawa ama mko sawa? Tuko sawa ama tuko sawa? Naona ambao sare ya Sweden, sijui kama wanashabikia timu ya Sweden ambayo tayari imetoa ushindi dhidi ya Korea Kusini. Walio na kinasa sauti pengine kwa haraka haraka. Mambo vipi bro?
Poa.
Mko sawa? Majina?
Naitwa Mahmud Mustafa.
Uko sawa. Mahmud?
Mahmud Mustafa.
Unajua safu gani namba ngapi?
Fullback.
Fullback kupanda na kushuka. Kuna mwingine ambaye pia ana kinasa sauti pale.
Naam.
Majina bro?
Kwa majina naitwa Steven Njeru. Steven Njeru.
Njeru, Midfielder.
Yeah, midfielder kwa team. Yeah.
Ama midfielder hizi World Cup wametuangusha. Lakini mko sawa, si ndio? Naam, mpenzi mtazamaji, tutatangamana sana na hao wadau maanake tutueleza kombe haswa Ramadan Cup, manake sherehe hizi ama sherehe mfungo ule wa Ramadan ulitamatika, na ndio maana wapo studioni manake tutueleza mawili matatu kuhusiana na Ramadan Cup. Je, mafunzo yapi ambayo tutatoa kutokana na kombe ile Ramadan, na pia ni msimu wa kombe la dunia. Hivyo basi sana sana itakuwa ni kombe la dunia, na ndio mdahalo ambao tunaangazia katika mitandao ya kijamii na kuuliza hii leo, je, kati ya Tunisia, manake Tunisia wanageregezana na Uingereza, je, Tunisia watakuwa timu ya Afrika ya kwanza kutonesha kidonda cha Afrika? Manake Waafrika bado wanatafuta ushindi wao wa kwanza katika kombe la dunia. Je, Tunisia ambao watakuwa wanageregezana na Uingereza wana chao dhidi ya Uingereza? Timu hizo mbili zikitoka sare ya bao 1-1. Tutazame.
Brazil making plenty of headway now. Marcelo. What a way to start for Brazil! What a hit from miles out! Coutinho! Brazil lead at the World Cup. It seemed to lose momentum here. Marcelo's cross not clear, and Coutinho pays him back like that. Who level? Turned in, and his celebration led by the goal scorer Zuber. An unlikely goal scorer with a header, Steven Zuber. Brazil didn't pick him up, and Alisson has conceded only the third time in 11 competitive matches. He just stood his ground and headed it home over Alisson.
Bila shaka ni mchuano ambao Neymar hakuwepo kabisa, hakufika kabisa uwanjani. Naam, katika mchuano mwingine Costa Rica walilazwa bao 1-0 na Serbia katika michuano hii hii tu ya kombe la dunia. Tazama.
It's a good hit, it's a goal from the skipper, Alexander Kolarov. Fantastic free kick, 1-0 Serbia. Not even Real Madrid's Champions League winning goalkeeper, Keylor Navas, could do anything about that. He's the only one who is calm, I think, around Serbia. Kolarov, fantastic free kick. Sometimes you just have to take your hat off. Beautifully done by the former Manchester City and now Roma player.
Na tuangalie basi kundi hili la mambo yako yakoje haswa baada ya michuano ya staftahi tu ya kombe hili la dunia, mambo yakoje? Mweza mkaangalia hapa, lakini nitaangalia hapa manake Urusi ni kundi la A hili, manake Urusi baada ya mchuano wa ufunguzi na kichapo kile dhidi ya Saudi Arabia wapo kidedea kwa jumla ya alama 3. Uruguay wana alama 3, manake pia hao walihakikisha kwamba wametoa ushindi finyo, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wawakilishi wa bara la Afrika Misri. Naam, hivyo basi hadi sasa kundi la A la hivi, manake Urusi kidedea, wako sako bako na Uruguay, lakini hao wana idadi kubwa ya mabao, manake walitoa mabao 5 dhidi ya Saudi Arabia, kisha Misri katika nafasi ya tatu, huku Saudi Arabia wakiwa na upungufu wa mabao 5 na bado wanatafuta alama yao ya kwanza. Tuangazie basi kundi la B. Kundi la B linakakaje? Naam, kundi la B hivi ndivyo mambo yalivyo, manake Iran baada ya ushindi ule wao dhidi ya Morocco, ushindi wa bao 1 tena kwa nunge, Iran wapo kidedea wakifuatwa kwa pamoja na Ureno na Uhispania. Kumbuka kwamba timu hizi mbili zilitoka sare ya mabao 3-3, lakini Ureno mabingwa wa Euro walitamba sana huku Cristiano Ronaldo akiwa moto wa kuotea mbali. Hivyo basi hadi sasa Iran kidedea, Ureno na Uhispania wako sako kwa bako, huku Morocco wawakilishi wa bara la Afrika katika michuano hii bado wakisaka alama yao ya kwanza katika michuano hii ya kombe la dunia. Tuendelee mbele na kundi la cha. Kundi la cha hivi ndivyo mambo yalivyo katika kundi la cha, manake Ufaransa ipo kidedea sawia na Denmark, kisha Australia na Peru wana upungufu, manake Ufaransa walitoa ushindi mchuano wa kwanza, kisha Denmark pia wakashamiri. Ufaransa walilaza Australia kama sijakosea, huku Denmark wakitamba dhidi ya Peru. Hivyo basi kutokana na matokeo hayo kundi la cha hivi ni mambo yalivyo, manake Ufaransa alama 3, Denmark alama 3, huku Australia na Peru wakitafuta alama yao ya ufunguzi. Tuendelee mbele. Naam, kundi la D kama sijakosea, hivi ndivyo mambo yalivyo, manake Croatia hapo kidedea, Iceland wakifuata, manake Croatia baada ya ushindi ule ufunguzi wapo kidedea kwa jumla ya alama 3. Croatia walilaza Nigeria, huku Iceland na Argentina kabanako kiasi cha kwamba wote wako sako bako alama 1-1, huku wawakilishi wa Afrika Nigeria wakitafuta ushindi wao wa kwanza katika michuano hii ya kombe la dunia. Naam, tuendelee mbele. Sweden ni matokeo ambayo kukujuza tu kwamba matokeo tulionayo hivi sasa kwamba Sweden wametoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Korea Kusini. Sweden wametoa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Korea Kusini. Basi turudi nyuma kidogo na tuangalie basi matokeo ya Ujerumani na Mexico, ambapo Ujerumani ambao ni mabingwa watetezi wa kombe hili la dunia walikula huu dhidi ya Mexico. Wengi ambao wanapenda masopsi za Mexico watafurahi sana, manake Mexico walitoa ushindi muhimu sana dhidi ya mabingwa watetezi wa kombe la dunia Ujerumani kwa kuanyuka bao 1 bila jibu. Tazama.